Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, leo tunachukua hikma ya Umar ibn Abdul Aziz rahmatullah alayh, anasema: as-sudur khazainu al-asrar wash-shafah aqfaluha wal-alsun mafatihuha falyahfadh kullu mri'in miftaha sirrihi. Umar ibn Abdul Aziz rahmatullah alayhi anasema: as-sudur khazainu al-asrar wash-shafah aqfaluha wal-alsun mafatihuha falyahfadh kullu mri'in miftaha sirrihi. Na maana maneno haya ni kwamba as-sudur, vifua, hivi vifua, sudur khazainul asrar, ni store, ni ghala za kuficha siri. As-sudur, vifua, ni vyumba, ni ghala ya kuficha siri za mtu. Na bila shaka ikiwa ni ghala au store, godown, ina milango yake na makufuli. Naam. Kwa hivyo anatupa picha hapa kwamba siri zako ni ghali sana kuliko vitu vyenye kutiwa katika magodown na maghala makubwa makubwa. Sasa ikiwa siri sudur ni khazainul asrar, ikiwa vifua vya watu ndio ghala zenyewe za kuficha siri zao, anasema washafah, na mdomo wake, shafatain, mdomo wa chini na juu, washafaa aqfaluha, na mdomo wake ni kufuli zake za hizi go down za ghala hizi. Wal alsun, na ndimi, mafatihuha, ndimi za watu ndio funguo zake. Wal alsun mafatihuha, na ndimi ndio funguo zake. Kwa hivyo falyahfadh kullu mri'in miftaha sirrihi, basi kila mtu anatakiwa hifadhi ufunguo wa siri zake. Kila mtu ahifadhi ufunguo wa siri zake. Siri za mtu ni kitu muhimu sana. As-sudur, siri ambayo kifuani. Tena mtu, watu wanapoambizana siri, anaambia bwana usije ukatoa siri, anaambia katam siri yaktub, yani nimekufichia siri yako ndani yake. Wewe umeshaitoa siri, basi haijawa siri tena. Siri ya mtu mmoja ikishakwenda kwa mwingine, tegemea wakati wote kwamba siri ile itazungumzwa nje, kwa sababu siri tena haibakii kuwa ni siri. Kwa hivyo vifua vyetu vinabeba mambo mengi sana. Vifua vyetu vinabeba mambo mengi sana, na wakati mwingine inabidi lazima utoe siri yako pale awe nayo mtu mwingine ambaye anayeaminika, mtu mtimilifu mwenye kutimiza ahadi, sahibul wafa, hifdhi sir min sidqi alwafa. Na mtu anayeweza kuhifadhi siri basi ni huyu mtu mtimilifu, mtu ambaye anatimiza ahadi na wewe, na ndio inavyotakikana. Ikiwa jambo lazima uweke siri kwa mtu, unapohitajia kwamba siri yako ihifadhike pengine, basi mtu huyu lazima awe ni mtu mwenye alwafa, mwenye kujua murua, mwenye kujua binadamu, mwenye kujua kuhifadhi siri za watu, mtu mwenye tabia nzuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna min asharri nnas, sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallam alayhi, inna min asharri nnas inda Allahi manzilatan yawma alqiyamah الرجل يفضي إلى المرأة وتفضي إليه thumma yanshuru sirraha. Naam, maneno haya anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni min ashari nasi, katika watu waliokuwa wabaya kabisa, inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu, manzila, mwenye cheo kibaya kabisa, yaum alqiyama, siku ya Kiyama, arrajul yufdhi ila almar'a wa tufdhi ilayhi, mtu anaingiliana na mke na mkewe, siri zao pamoja, wao wawili, halafu kisha thumma yanshuru sirraha, kisha anakwenda kuitembeza siri yake. Ni kitu kibaya sana. Na kama wanavyosema sadrul aqil sanduku sirri, kifua cha mwenye akili ndo sanduku lake, hazina yake ya siri zake. Mara nyingi kama Sayyidina Ali ibn Abi Talib anasema, wakati mwingine siri ya mtu hutoka kwa namna anavyoreact, namna anasema Sayyidina Ali, ma adhmara ahadun shay'an illa dhahara fi falatati lisanihi wa safahat wajhihi, yani mtu yoyote anayedhamiria jambo kufanya au kutenda akaweka ndani ya moyo wake kitu, basi hii ila dhahara, hudhihirika fi falatati lisani, katika kutikisa kwa mdomo wake. Watu wengine mahodari wa kusoma, mara katika mdomo tu, katika baadhi ya maneno anayosema anajua huyu mtu ana siri gani, au wasafahat wajhi, uso wake namna gani unatoa ishara za kuonesha mtu huyu ana shida, mtu huyu ana jambo fulani, mtu huyu hivi na hivi. Kwa hivyo wakati mwingine baadhi ya siri za watu hujulikana na wengine kwa uhodari wao wa kuweza kusoma ndimi zao na kuweza kusoma nyuso zao, namna zinavyogeuka, zinabadilika, za kuwa nyekundu. Mara moja mtu anaonesha uoga, anaonesha dhiki katika uso wake, anaonesha mambo mengi. Kwa hivyo anajulikana siri zake zinakuwa mtu mara moja kufichulika. Anasema ficheni siri za ndugu zenu mlizokuwa nazo, na siri zilizokuwa ndani ya moyo wako zisiwe sawa na siri zilizokuwa katika mikono yenu. Wanasema ukitaka kutoa siri za mwenzio mghadhibishe, kwa sababu anapoghadhibika mtu mbio mbio atoa siri zake, kwa sababu anasema siri ina madirisha mawili ya kupenya, asukr walghadhab, ulevi na ghadhabu. Kwa hivyo mtu hajatoa, kama wanavyosema, hajatoa siri yake ila mfano wake, mfano wa maji yaliyotulia na mna mchanga chini. Kwa hivyo mchanga haujatoa takataka chini za zilizokaa chini ya ardhi kwenye maji, isipokuwa maji yale yakitimuliwa, timtimu ya maji husababisha yale yaliyokuwa chini kwenye ardhi hupanda juu yakaonekana na watu. Kwa hivyo ndio hiyo kumghadhibisha mtu mara moja anatoa siri yake.